Kwanza niwaambie Idi Mubarak. Cha pili nimshukuru Mwenyezi Mungu, maana imekuwa ni safari ngumu sana kwetu. Baada ya kupoteza michezo minne mfululizo, leo tunarudi katika asili yetu ya kupata pointi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nikimshukuru wachezaji wangu kwa vile wamejitolea sana. Ni furaha kubwa sana, licha pia leo ndio siku yangu ya kuzaliwa. So imekuwa ni zawadi mara mbili.
Hongera sana.
Asante.
Ulikuwa wapi kwenye kutengeneza hilo bao moja ambalo limekuja kuwapa walau alama moja?
Tumecheza na timu bora sana Afrika, eh? Timu ambayo kwa kweli inatumia mbinu mingi sana. Tulipochagua kucheza low block, wao walikuja na njia zao tano za kuvunja ile low block. Na ndio ilikuwa ni kazi kubwa sana kutoka kwetu kwenda kushambulia. Na hiyo ndio uzuri wa Yanga. Lakini alhamdulillah tunashukuru tumefunga dakika za mwisho mwisho, tunamshukuru Mungu kwa kila kitu.
Sawa, kocha, mmetanguliwa kwa bao moja, lakini nini hasa ambacho ulienda kuambia wachezaji wako mpaka mnakuja kuscore dakika za jioni kabisa?
Msingi wa mechi yetu ilikuwa ni nidhamu. Nidhamu tukiwa na mpira na nidhamu kama hatuna mpira. So kipindi cha kwanza tulipeana bao rahisi sana baada ya kusuasua upande wa kulia. So ndio tulihimiza kidogo watu tuamke, tukaze, then tuangalie tu observation ya discipline bila mpira ndio ilikuwa inatutatiza sana.
Mwalimu, inaonekana timu yako na wachezaji wako wanashangilia sana kupata sare. Kwa nini mnashangilia sare hii?
Kwa kweli tumepoteza point mbili. Lakini kwa mtu ambaye tumempotezea point mbili, hiyo point yetu moja ni kama point 10.
Unamaanisha nini mwalimu?
Point moja kwa Yanga ni kama point 10 za kawaida.
Bado watazamaji hawajakuelewa. Yaani kwa nini usiconvert point moja sawa na point 10?
Tukiangalia mwenendo wa Yanga, niambie ni mwisho alifungwa lini?
Kufunga goli michezo 7 iliyopita.
Sasa leo tumepata bao kwao. Kwa hivyo kwetu ni faraja kubwa sana.
Hongera sana.
Asante.
Ina tafsiri gani kuelekea kwenye mapumziko na mkiwa kama Mtibwa Sugar?
Inaturudisha katika picha yetu ya kupambana. Tuna mechi inakuja na Coastal Union tarehe 6. So ni kwenda kuchukua zile vitu vizuri tumefanya leo, tuendeleze, tuangalie kama tutachuma tena pointi.
Hongera.